Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Bi Jacqueline Woiso, mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania, pamoja na watendaji Johnson na Grace, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na maafisa wa wizara ambao tuko hapa. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Bi Woiso pamoja na timu yake na shirika zima la MultiChoice kwa hatua hii. Kwa kweli sisi ambao ni wadau wakubwa wa filamu tunashukuru sana kwa sababu ni fursa chache na zinatusaidia. Lakini niseme kwanza kabla ya kuzungumza kuhusu programu hii, sekta ya filamu hapa Tanzania imekuwa inakuwa sana. Miaka 10 iliyopita kwa mwaka uzalishaji wa filamu hapa nchini ulikuwa ni takriban filamu 200 kwa mwaka. Sasa hivi tunazungumzia filamu 2000 ambayo ni kwa wastani wa kama filamu kama 100 na kitu hivi kwa mwezi, au zinakaribia kama 100 kwa mwezi. Kwa hiyo unapata picha kabisa kwamba soko la filamu zetu linakuwa sana. Na hata ukitoka nje kwa majirani zetu hapa, kitu ambacho unakiona mara nyingi kwenye lugha ya Kiswahili pamoja na lugha nyingine ni filamu zetu. Na tumetoka mbali sana na filamu kama na vitu kama hivi MultiChoice Talent Factory vinatusaidia sana. Nyinyi mnafahamu hivi sio muda mrefu sana katika filamu zetu ubora kila siku unaongezeka. Hapa nyuma tu kidogo ilikuwa kuna filamu zinarekodiwa, jambazi anaingia katika nyumba anavua viatu, alafu ndio anaingia kwenye nyumba anafanya yake, alafu akitoka anavaa viatu vyake anaondoka. Kwa hiyo lakini huko tumeshavuka, yani huko tumeshavuka sasa hivi kama alivyozungumza mkurugenzi Woiso hapa kwamba sasa hivi tunapata tuzo hata za kimataifa. Kwa hiyo hilo nilikuwa naona niliweke wazi kwamba tumetoka mbali na ubora wa filamu zetu, na niwashukuru wadau mbalimbali ikiwemo MultiChoice kwa support ambayo wanaitoa. Na mnajua kwamba sasa hivi pia Tanzania tunaye mcheza filamu namba 1 ambaye filamu yake inatuuzia sana utalii, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Filamu ile ya Royal Tour sasa hivi mtaiona inachezwa pia kwenye ndege za Air Tanzania, lakini kuna version ndogo ndogo zinachezwa kwenye airline nyingine, lakini imetusaidia sana na tunaona hiyo impact kwenye ukuzaji wa utalii pamoja na kuitangaza nchi kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ni yazungumze kama utangulizi, lakini niwashukuru sana MultiChoice Talent Factory kwa kazi hii ambayo imeanza tangu mwaka 2018 kama ilivyozungumzwa, na najua kwamba wako kwenye kama zone au kanda tatu. Kuna kanda ya kusini ambayo wao wako Zambia, kuna kanda ya magharibi wenzetu wa West Africa kule wako Nigeria, lakini hii ya kwetu sisi ambao Watanzania wanashiriki yenyewe iko Nairobi. Na leo katika huu uzinduzi wa dirisha la maombi, nitoe wito sasa kwamba wanafunzi na watu mbalimbali wenye interest ya filamu ambao wana hamasa nayo wajitokeze kuomba, kwa sababu hii ni fursa adimu ambayo wakiipata inabadilisha kabisa ujuzi, uzoefu na maarifa yao. Kama alivyosema mkurugenzi, kuna wataalamu wanatoka Hollywood, wanatoka Dolby. Mimi tangu nakuwa mdogo ile Dolby System shirika unaliona, pamoja na Wana Groups na wengine, lakini pia na Bollywood wengine ambayo mpaka leo wanaendelea kutoa filamu kwa ubora ambao unaongezeka. Kwa hiyo na pia lakini kwenda kuchanganyika tu na wenzao wa Uganda, Kenya, Ethiopia inakuwa inasaidia katika kuwapa tunaita exposure, yani wanakuwa wanapata ujuzi ambao pengine wangebaki hapa hapa wasingekuwepo. Mimi natambua kwamba wahitimu ambao wamepita wamekuwa ni mashuhuda wazuri wa hii program, na labda ni vyema wakajitokeza sasa hivi pia katika uhamasishaji MultiChoice mngewatumia. Iko filamu ambayo mwaka 2022 ili inaitwa Still Okay to Date ambayo ni ya mhitimu wa mwaka 2020 Kefa Igilo, yenyewe ilishinda tuzo katika tuzo zetu zile za Tanzania Film Festival, lakini pia ilishinda tuzo katika tuzo bora Afrika Mashariki kwenye tamasha la Kalasha kama alivyozungumza mkurugenzi Woiso. Lakini iko filamu ya Mvamizi ambayo na yenyewe iliandaliwa na mhitimu wa MultiChoice Talent Factory mwaka 2020 Philip Ngonyani, ambayo na yenyewe ilishinda Chairman's Award Katika tamasha la filamu la Jahazi ambalo ilikuwa ni mwezi Juni mwaka jana, lakini hiyo filamu pia iliingia, yani ilipata nomination, hata kama haikushinda lakini ilipata nomination, maana yake imetambuliwa katika tuzo za filamu Nigeria mapema mwaka huu. Kwa hiyo niseme kwamba hili ni jambo ambalo wanafunzi na vijana wenye hamasa na sekta ya filamu wajitokeze. Najua kwamba katika masomo ya filamu hayafundishwi sehemu nyingi. Sisi kama wizara tuna chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA, lakini najua chuo cha UDOM na chenyewe kinafundisha masuala ya film production na multimedia, chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na DIT. Kwa hiyo wanafunzi katika vyuo hivi wajitokeze kwa wingi kuomba, kwa sababu nao ni wakusudiwa. Najua kwamba hamasa huwa inakuwa kubwa kiasi kwamba wako ambao wanaahirisha mwaka wakipata fursa hii ili waweze kujifunza. Kama ilivyozungumzwa, kuna kiwango kikubwa kimetengwa kwa wanafunzi watatu, ni karibu dola 300,000, karibu milioni 400 hizo ambazo ni wanafunzi watano tu wanahudumiwa. Kwa hiyo unapata picha kwamba ni kiwango kia namna gani ambacho kinawasaidia. Najua pia kwa kupitia rekodi mbalimbali na kuzungumza na MultiChoice wenyewe, ingawa nafasi ni 5 na ni chache, labda mngeanza kuangalia uwezekano wa kuziongeza, lakini wanaoomba huwa wanafika 300. Kwa hiyo ni kama 1% tu ya waombaji wote, lakini hiyo lisifanye kwamba watu wasijitokeze, wajitokeze kwa wingi, na sisi kama serikali tuko tayari kuwaunga mkono kwa namna yoyote ile. Na mwaka huu pia tutaandaa tamasha la filamu ambalo kawaida huwa tunafanya mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo tunatazamia pia wale washiriki wa miaka ya nyuma wataleta kazi zao ziweze kupambanishwa. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais akiwa kule Davos alikutana na bwana mcheza filamu Idris Elba ambaye tunaendelea na mazungumzo naye katika kusudio lake la kujenga filamu ya kisasa hapa nchini. Tayari amekwisha chagua Zanzibar ndio ambapo filamu studio yake ya kisasa itajengwa, na serikali ya Zanzibar imekwisha toa eneo. Kwa hiyo ni mawasiliano tu yanaendelea na bwana Idris Elba katika kuweka hilo. Kwa hiyo huu pia ni mkazo ambao tunauongeza katika tasnia hii ya filamu. Kwa hiyo niongezee pale pale ambapo MultiChoice wameendelea kwa kusema kwamba wanafunzi na wenye hamasa wote, sio lazima uwe na degree kuingia kwenye hichi kinyang'anyiro. Na huko nyuma hata wanafunzi wa form 6 wako waliopata wakasogeza mbele muda wa kwenda chuoni, kwa sababu ni fursa pekee adimu. Katika watu 300 ukipenya mpaka ukafika watu watano pia ni kitu cha kujivunia, na ni mafunzo ambayo gharama zote zinalipwa na MultiChoice. Kwa hiyo wanafunzi jitokezeni, mchangamkie fursa hii. Lakini na sisi kama serikali mwaka huu wizara yetu inashiriki maonesho ya Sabasaba ambayo tunakusudia pia kutoa wito na tutazungumza na wenzetu muwe hata na dawati pale baadhi ya wakati, ili wanaokuja waweze kujisajili pale, na mtakuwa mnapata platform nzuri ya kuweza kutoa elimu zaidi kuhusu hii la MultiChoice Talent Factory. Tujitokeze, tuchangamkie fursa hii, tusiache. Nafasi ziko 5 kwa Tanzania, kwa hiyo tusiziachie, tuzichangamkie, na natarajia kwamba mwaka huu maombi yatazidi yale, ili mwakani tukikaa kama hivi tutaambiwa nafasi zimefika 10 au zaidi. Asanteni sana, shukrani.
Tunaita call to entries au tunaita watu kwa ajili ya kutuma application zao au maombi yao kuchukuliwa kwenye program hii. Tutakuwa na jumla ya washiriki 23 kutoka nchini Tanzania. Program hii kwa kifupi ya MultiChoice Talent Factory, ni lengo lake kubwa ni kuangalia namna ambavyo vijana wa Kiafrika pamoja na vijana wa Kitanzania wanavyoweza kuwezeshwa wanapokuwa na vipaji katika filamu na uwezo wa kuboresha viwango vyao vya uzalishaji filamu. Nafikiri wengi tunatambua kwamba filamu ziko nyingi, lakini zile ambazo tunaziita filamu kweli, hii ni filamu nzuri, je, ziko nyingi? Sidhani kama jibu ni ndio. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni kuweka ubora katika sekta ya filamu, na hatuangalii mwisho wa siku kijana huyo ambaye atasomeshwa na MultiChoice Talent Factory atakuwa na filamu ambayo itakuja DSTV au itaenda kwenye platform zingine, kwa sababu wazalishaji ni wengi na pia warushaji wa maudhui ni wengi, na maudhui yanapatikana kwa njia nyingi, kwa njia ya television na pia kwa njia ya mitandao na teknolojia zingine ambazo zinaendelea.
Kwa sisi tunachokiangalia ni hili ni swala ambalo tunasema ni la kusaidia jamii kuwawezesha hao vijana. Na kwa kifupi tu, gharama ambayo MultiChoice inatumia kwa kijana mmoja kwa mwaka sio chini ya dola 60,000. Dola 60,000 kwa mahesabu ya haraka haraka sio chini ya shilingi milioni 130 za Kitanzania. Kwa nafikiri mnaweza mkaelewa umuhimu wa programu hii na kwamba MultiChoice inakava gharama zote za programu hiyo mwanzo hadi mwisho kwa miezi 12, pamoja na gharama zao za kujikidhi mahitaji yao ya kila siku katika hicho kipindi, pamoja na nauli zao wakitoka Dar es Salaam wakapanda ndege wanaenda Nairobi, kuanzia ticket sisi tunazigharamia na kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata mafunzo yaliyo bora, wanakaa kwenye mazingira yaliyo bora, wanafundishwa na watu ambao wana utaalamu ambao ni wa kiwango cha juu, na hawa wawezeshaji wanakuwa wametoka katika taasisi mbalimbali. Wengine wanatokea MultiChoice na wengine wanatokea katika taasisi za kimataifa kama New York Film Academy, wengine wanatokea Hollywood, wengine wanatokea Bollywood, wengine wanatoka kwenye kampuni ya Dolby Systems ambayo imekuwepo kwa miaka mingi ikifanya production za filamu, muziki pamoja na vitu vingine katika utamaduni na sanaa. Kwa nafikiri mnaweza mkaelewa upeo mkubwa uliopo katika production ya watu ambao wanatoka kwenye MultiChoice Talent Factory, na ndio maana tunaita Talent Factory kwa sababu inazalisha vipaji. Kwa hilo ndo dhumuni la MultiChoice Talent Factory. Kwa siku ya leo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangazia vijana wa Kitanzania wale wenye ndoto ya kufikia malengo ambayo wanayataka katika sekta ya filamu. Huu ndo wakati wao. Call to entry zimefunguliwa, walete application zao ili ziweze kuangaliwa kwa njia ya mtandao, na wale ambao wana changamoto yoyote waje ofisini kwetu DSTV pale Kinondoni, watapata msaada. Popote alipo Tanzania atapata msaada yule aweze kuweza kufanikisha hilo. Na mwisho zaidi ningependa kusema kwamba pia tunashukuru kwa muda mrefu tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na wizara hii, na pia tumeweza kufanikiwa katika mambo mengi. Hawa vijana wetu sio tu kwamba wametoka kwenye hiyo kozi ya Talent Factory Program wakaingia mtaani wakapotea, tunaendelea kuwa nao kila mara kwa mara. Wengine wanafanya kazi za part time katika taasisi za serikali. Kuna mtu ambaye anafanya kazi TBC part time. Kuna wengine ambao wameanza kusaidia vijana wengine kuendelea kujikuza katika sekta hii na wanajitolea. Kuna wengine pia wanafanya kazi za kujitolea bodi ya filamu, na tunaendelea nao kuangalia. Na vile vile hao vijana pamoja na kazi za kujitolea, vitu vingine ambavyo wanafanya sio kutafuta ajira, kwa sababu dhumuni letu tunataka hawa vijana wajiajiri na waajiri vijana wengine wengi zaidi wa Kitanzania. Kitu ambacho naweza nikasema pia tumefanikiwa katika hilo ni kwamba wote sasa hivi tuna hakika na tuna uthibitisho kwamba wote wamejiajiri, na wengine hata tuliwasaidia katika process za kurejista au kurasimisha biashara zao, kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya biashara zao bila matatizo yote au changamoto zao zozote hapa Tanzania, na tumeweza kufanikiwa kwa hilo. Na pia vile vile katika kazi zao wameweza pia kupata tuzo mbalimbali kutoka Tanzania Film Awards, wengine wamepata awards kutoka Kalasha Film Awards ya Kenya, na wengine pia wameweza kupata awards kutoka katika ile Zanzibar International Film Festival ya ZIFF ambayo mnaifahamu inatokea kila mwaka. Kwa hayo ndo kwa majumuisho ndio mnaweza kuona kwamba ni faida gani ambazo hii MultiChoice Talent Factory Program imeweza kuleta kwa vijana wa Kitanzania. Na niwashukuru sana, na pia Mheshimiwa Katibu Mkuu nikushukuru sana kwa ushirikiano wenu.